Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, ni maneno yatokanayo na vitabu vya dini kwa wale wanaoamini. Kwa mantiki hii, vitabu ni hazina na hutupa mwongozo wa namna tofauti juu ya kuliendea jambo ama namna ya kuishi kwa ujumla. Mimi ni Maureen na darasani leo hii tutawasikia wadau mbalimbali wa usomaji wa vitabu ambao pia ni wanafunzi katika chuo cha ustawi wa jamii. Pamoja na majukumu yao mengine, wameweza kutenga muda wa kuweza kujisomea vitabu. Wanawezaje na wanafaidikaje? Basi tuwasikilize.
Naitwa Albertina Anton Legnado. Mimi hapa hapa chuoni ni naibu waziri wa mambo ya ndani, ulinzi na usalama. Pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Ndio mimi hapa. Napenda sana vitabu vya hadithi, yaani nikisoma, yani waga na feel vinanibadilishaka kwenye mood. Ndio vitabu ambavyo nikitoka nikiwa out of mood, napenda sana kujifunza vitabu vilivyoandikwa na Eric Shigongo. Pia vitabu vya mafundisho, vile vya kutia moyo kama alichoandika Eric Shigongo, ameandika kitabu cha Kupita Umaskini Hadi Mafanikio. Ni kitabu kizuri sana na ninashauri jamii pia ipitie vitabu vya aina hiyo vya kutia moyo ambavyo unaona vitakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine.
Naitwa Regius Respicus, ni mwanafunzi wa taasisi ya ustawi wa jamii, nikiwa nachukua masomo yangu ya shahada ya kwanza ustawi wa jamii mwaka wa tatu, lakini vile vile nimepata bahati ya kuwa waziri wa elimu. Mimi napenda sana kusoma vitabu, ila napenda kusoma vitabu vya historia pamoja na vitabu ambavyo vinagusa mfumo wa maisha ya wanadamu. Nimependa kusoma vitabu hivi, msingi wangu nilianzia nikiwa kidato cha pili. Nikataka kufahamu historia za jamii mbalimbali. Kwa nini tunakuwa na jamii nyingi lakini kila jamii inakuwa na misingi yake, ina taratibu zake, ina miiko yake. Nikataka kufahamu ili niweze kujua namna sahihi ya kuweza kuishi na watu napokuwa naenda kutembelea jamii zile. Lakini napenda sana sana kusoma vitabu ambavyo vinagusa maisha ya uhalisia wa wanadamu. Kwa mfano kama riwaya. Kuna riwaya moja ambayo inaitwa Mfadhili ya kidato cha sita. Ni riwaya ambayo ilikuwa inazungumzia nafasi ya mtu akiwa amekusudia kumsaidia mtu na yule anayesaidiwa anakuwa anachukuliaje ule msaada anaopata.
Kwa majina naitwa Wilhelmina Masawe. Ni mwanafunzi katika ngazi ya shahada mwaka wa tatu katika kozi ya ustawi wa jamii. Nimesoma vitabu mbalimbali vinavyotoa maudhui mbalimbali, lakini pia naweza nikasema kuna umuhimu wa kusoma vitabu kwa sababu kutokana na kusoma vitabu tunaweza kupata maarifa mapya ya jinsi gani tutakavyoweza kupambana na changamoto tunazokumbana nazo hasa katika wakati wa masomo, hasa mitaani na kujikwamua kiuchumi kama wanafunzi, watoto wa kike na jamii kiujumla.
Ni David Mahenge Masaka, ni waziri wa ulinzi na usalama katika chuo cha ustawi wa jamii. Lakini pia najishughulisha na issue za ujasiriamali nikiwa natoa mikopo ni midogo midogo kwa wanafunzi na wafanyabiashara wadogo wadogo. Kiuhalisia mimi napenda sana kusoma vitabu mbalimbali na toka mwanzo nilikuwa nikisoma vitabu vya hadithi nilivyokuwa primary, lakini nilipofika ngazi ya sekondari nikaanza kusoma vitabu ambavyo vinajaribu kuelezea ni personality za watu mbalimbali. Huwa najaribu sana kusoma pia kwenye upande wa uchumi, mfano huwa napenda kusoma vitabu vya Kiyosaki ambaye anajaribu kuelezea sana kwenye masuala ya uchumi, kwa sababu pia huwa ninajiangalia kwenye swala la welfare. Kama unavyojua sisi watu wa social work pia tunaangalia mambo ya welfare za watu. Sasa huwezi kwenda kupambana kujenga ni welfare ya watu wengine na wakati wewe bado haujafanikiwa kujenga hiyo welfare yako. Huwa napenda kusoma kwa muda wa usiku sana, kwa sababu ukiangalia mchana muda mwingi huwa niko busy na majukumu. Ifikapo mida ya saa 4 huwa natenga angalau saa moja la kusoma kitabu. Naweza nikawa na peji zangu chache nikasoma, nikaangalia kwamba leo hapa ni kitu gani nimejifunza.
Naitwa Salome Peter Mzero, natokea katika chuo cha ustawi wa jamii, nasoma kozi ya social work mwaka wa pili. Najishughulisha na utengenezaji wa sabuni za maji. Vitabu ambavyo napenda kusoma ni vitabu vya hadithi mbalimbali, ambapo hivyo vitabu vinanisaidia mimi kujifunza yani vitu mbalimbali katika hizo hadithi ambazo nasoma.
Kwa sababu hadithi ambazo huwa napenda kusoma ni zile hadithi ambazo zinanisaidia mimi au zinani inspire, kwa sababu zinaelezea vitu ambavyo vipo katika jamii zetu hizi ambazo tunaishi kila siku.
Kwa majina naitwa Zidani Fadhili Abdallah. Mimi ni mwanafunzi wa Taasisi ya Ustawi wa Jamii, vilevile pia ni sehemu ya serikali ya wanafunzi ya Taasisi ya Ustawi wa Jamii. Nyuma huko nilikuwa sijui kabisa umuhimu wa kusoma vitabu, lakini tangu nilivyoanza shahada yangu katika Taasisi ya Ustawi wa Jamii na mazingira yalivyokuwa rafiki ya library yamenivutia sana na mimi kuwa sehemu mojawapo wa kusoma vitabu. Kwa hiyo nilivyoanza tu masomo yangu ya shahada katika Taasisi ya Ustawi wa Jamii, nikawa miongoni mwa watu waliovutiwa sana na masuala ya kusoma vitabu, na mimi nikajiingiza zaidi katika kusoma vitabu, kwani bila kusoma vitabu katika high learning institution ni swala gumu sana. Actually, mimi napenda sana kusoma vitabu mbalimbali, hasa vitabu vya fasihi na falsafa, kwa sababu napenda sana kujifunza nadharia kama mwanafunzi, kwa sababu katika elimu yangu ya juu bila kusoma vitabu nakosa kabisa kujua nadharia mbalimbali ambazo zipo ndani ya vitabu.
Tofauti na wengine, Zidane Abdallah ameanzia chuoni kusoma, lakini anapendezwa sana na maarifa anayoyapata kutokana na nadharia tofauti zitokanazo vitabuni. Ni kipi kitabu chake pendwa? Lakini wadau wengine pia wamejifunza nini vitabuni ili tujifunze pamoja.
Kitabu cha Profesa Richard M. Titmuss. Huyu profesa aliandika kitabu kinachoitwa The Gift of Relationship. Ndani ya kitabu chake alielezea modo tatu zinazoelezea ni umuhimu how social welfare services inavyotolewa. Alieleza vitu vitatu muhimu sana ambavyo kila taifa vikivizingatia hivi vitu itatoa ustawi wa jamii endelevu na ustawi ambao utakuwa usawa katika nyanja zote. Richard Titmuss ndani ya The Gift of Relationship alielezea kuna model inaitwa residual, ambapo alizungumzia zaidi umuhimu wa familia katika utoaji wa social welfare services. Ambapo pale familia itakaposhindwa kutoa ustawi wa jamii, basi serikali itaingilia kati katika kuhakikisha kwamba ustawi wa jamii unakuwa provided. Vile vile Richard M. Titmuss professor aliongelea model nyingine ambayo inaitwa institutional models. Ndani ya institutional model Richard M. Titmuss alisema kwamba the states ndio inakuwa na responsibility ya kuhakikisha kwamba inatoa services, wanajitahidi kufanya system inaitwa redistribution, wana correct taxations kutoka kwa watu tofauti tofauti, wawe watu wa hali ya juu na wale watu wa chini, wanatumia vertical na horizontal katika kukusanya kodi, alafu zile kodi zinarudishwa kama sehemu ya utoaji wa ustawi wa jamii, lakini wanatumia redistribution ambapo wanatengeneza services ambazo zinakuwa ni universal kwa yule anayetoa kodi nyingi na yule ambaye anatoa kodi ndogo. So Richard Titmuss pia akaja na model nyingine ambayo inaitwa industrial achievement performance. Akasemaje? Ili mtu apate ustawi wa jamii katika jamii yake au katika taifa lake, lazima awe na working performance, awe na merit au creativity au productions. Humu pia alizungumzia zaidi umuhimu wa hii model katika kuhakikisha kwamba ina motivate watu kwenye ufanyaji wa kazi.
Kitabu changu pendwa sana sana ni kitabu kilichoandikwa na Eric Shigongo. Hiko kitabu kinaitwa Kupita Umaskini Hadi Mafanikio. Hiko kitabu humo ndani kinaeleza jinsi gani mtu unatakiwa upambane, ufanyeje, jinsi gani, yani jinsi ya kutoka yale unatakiwa uchukue hatua gani uachane na umaskini, vitu gani vya kusababisha mpaka uwe maskini, ufanye vitu gani uwe tajiri. Ni vitu vinavyohusika kwenye hivyo vitabu. Pia kwenye hivyo kitabu utapata pia kujifunza hatua mbalimbali za kuchukua kwenye ukitaka kuwa tajiri, ufanye vitu gani, ukitaka kupata mafanikio ufanye vitu gani, usiwe mwepesi wa kukata tamaa, vitu kama hivyo. Kwenye vitabu hivyo ndio vimeelezwa. Nakipenda sana kwa kitabu, waga kinanitia moyo sana hata kwenye mambo yangu ya kawaida.
How to Develop the Personality cha John Maxwell, na ninakipenda kwa sababu mle ndani ukiangalia amejaribu kuelezea vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikakusaidia ukadevelop personality yako. Amezungumzia mambo ya kujitambua. Kwanza uweze kujitambua wewe ni nani na vitu gani unatakiwa kuvifanya na vitu gani unatakiwa usivifanye. Ukiangalia hususan sisi vijana huwa tunaenda kupoteza personality kutokana na vitu kama hivyo, kwamba unafanya vitu ambavyo vinakuwa ni nje ya personality yako. Ukiangalia watu kama Maya naweza katolea mfano watu kama kina Mo, sio kwamba Mo ameweza tu kufika pale, lakini kuna vitu vingi ambavyo yeye ameweza kujifunza na ni namna gani yeye kama yeye anaweza kusimama kama Mo. Kwa Kuna personality fulani ambayo ameifanya, kuna vitu anavifanya na kuna vitu anavikwepa kuvifanya. Kwa hiyo ukiangalia kwa vijana kama sisi, kuna vitu vingi ambavyo huwa tunavifanya vinaenda kututoa kwenye mstari na kuharibu personality yetu. Kwa hiyo mimi huwa napenda kusoma kile kitabu kwa sababu kina misingi kuu 9 ya kuweza kudevelop issue ya personality.
Mimi binafsi nimesoma vitabu vya aina mbalimbali. Nimesoma vitabu vya Joel Othar na Nauka. Kitabu alichozungumzia kilikuwa kinaelezea kuhusiana na nguvu ya mwanamke, kwamba mwanamke nguvu zake ziko katika maeneo tofauti tofauti. Kwamba mwanamke ni mhamasishaji, ni mchapakazi, ni mtu ambaye unaweza ukampa kitu akakiincubate, kwa maana ya kwamba unampa kimoja anakuwa na nguvu ya kutengeneza vingi kutoka kwenye kile kimoja ulichompa. Lakini haimaanishi kwamba wafanyiwe wanawake peke yake, vile vile watoto wa kiume na wenyewe wahusishwe kwenye hizi vitu ili na wenyewe waweze kuincubate na kuweza kuleta mafanikio kwenye jamii. Lakini pia ukiangalia kwenye issue ya Co-Genius, haimaanishi kwamba akizungumzia Co-Genius ni issue ya mtu anakuwa na akili tu labda ya darasani. Hapana. Co-Genius imebezi kwenye vitu tofauti tofauti. Kuna mtu ambaye ni intelligent kwenye issue ya mapishi, intelligent kwenye issue labda ya shule. Kuna mtu ni natural intelligent, ana uwezo wa kuperform katika kila kipengele, lakini sio wote wanakuwa na hiyo nguvu ya kuperform katika vitu vyote. Kwa hiyo tunaona ukisoma kitabu au ukisoma vitabu vinakupa mwanga na vinakuondolea ujinga, ni jinsi gani utaweza kupambana na maisha, kupambana na changamoto unazokumbana nazo ili kuweza kujikwamua kiuchumi.
Kuna novel moja inaitwa A Man of the People. Ni kitabu ambacho kwangu kimekuwa ni bora sana kwa sababu ni kitabu ambacho kilikuwa kinazungumzia nafasi ya kiongozi kwenye jamii na namna ambavyo jamii inaiona nafasi ya yule kiongozi. Hicho kitabu, character mmoja, yeye alikuwa ni kiongozi mkubwa sana ambaye aliaminiwa na watu na watu walikuwa na matarajio makubwa atakuja kufanya mabadiliko kwa sababu walimuamini. Lakini katika utendaji kazi wake akawa na ubinafsi, akawa anagawa vyeo kwa watu ambao hata wakustahili kupata hizo nafasi, na akawaacha wasomi wengi wa nchi ambao wangekuja kuwasaidia watu, akashindwa kuwapa nafasi. Hicho kitendo kilipelekea baadhi ya wasomi kuanza kupinga mifumo yake ya uongozi. Lakini msomi mmoja ambaye aliaminiwa kwenye ile nchi na kiongozi yule alimpa nafasi ya kuandaa tamasha kubwa ambalo alikuwa amealika wageni mbalimbali. Na hilo tamasha lilikuwa na dhima ya kuja kuonesha makubwa aliyofanya kwenye ile nchi. Kwa hiyo yeye akamdirect yule mwandishi aliyekuwa ameandaa lile tamasha kwamba dhima ya sherehe ile ni mtu wa watu. Lakini yule mwandishi kutokana na kwamba yule kiongozi hakuwa mtu wa watu kutokana na matendo yake, akabadilisha ile dhima akaita Betrayal in the City, usaliti mjini. Kwa hiyo wakati watu wamefika pale wanazindua lile tamasha, yule mwandishi akawa amebadilisha, na pale pale wananchi wakaanza kumuunga mkono kutokana na matendo yake mabaya ya kiongozi aliyokuwa anayafanya, ili hali wao walitarajia mambo makubwa. Kwa hiyo kile kitabu kwangu kimekuwa ni kitabu pendwa kwa sababu kinanifunza mimi kwamba unapokuwa kiongozi ukaaminiwa, unatakiwa uishi katika misingi ipi, jamii inategemea nini kutoka kwako, na watu wao ndio watakao kuja kutoa judgment ya kile ambacho unakifanya. Ndio maana anasema hicho kitabu ambacho kinaitwa A Man of the People nilikipenda kwa sababu dhima zake zinajaribu kuonesha maisha halisi ya jamii na misingi ya uongozi unapokuwa umepewa dhamana ya kuongoza watu.
Vitabu ambavyo napenda kusoma ni vitabu vya hadithi mbalimbali, kwa sababu hizo hadithi ambazo huwa nazisoma ni hadithi ambazo zinahusiana na mambo ambayo yapo katika jamii zetu tunazoishi kila siku. Na kitabu ambacho nimekisoma kimeni-inspire, kimenifundisha vitu mbalimbali ni hiki kitabu cha huyu mwandishi anaitwa Leonard Herman Bakize, ambacho kinasema kwamba ujinga ni kichaka cha mateso na ushirikina. Katika kitabu hiki nimejifunza vitu vingi. Kitu cha kwanza nilichojifunza ni kwamba wanajamii wengi hawana uelewa, bado hawana ile elimu ya kusema kwamba naweza nikafanya kitu fulani, naweza nikatumia mimi nguvu zangu mwenyewe kufanikiwa katika mambo yangu. Lakini wengi wanakimbilia kwamba nisipofanikiwa kitu fulani, anaweza sema kwamba nimerogwa au nimefanyiwa kitu hiki, labda nimefanyiwa mambo ya kishirikina, lakini hawana ule uelewa wa kusema kama nikifanya kazi kwa bidii, mimi mwenyewe nikitumia nguvu zangu nini, naweza nikafanikiwa katika maisha yangu.
Na kitu ambacho yani kinapelekea jamii nyingi kuwa na ujinga ni kwa sababu watoto kwanzia wanalelewa toka udogoni, labda katika jamii fulani wanaamini kwamba ushirikina ndio chanzo cha umaskini katika jamii yao. Kwa hiyo jamii ambayo inawalea hao watoto inawafanya wale watoto wao wanakuwa katika hiyo beliefs. Kwa hiyo wanakubaliana kwamba kweli ujinga ni chanzo au ni kichaka cha ushirikina na mateso katika jamii, kwa sababu mtu akiwa mjinga lazima tu atapata mateso, kwa sababu hayuko aware na jamii, hayuko aware na mabadiliko ya kijamii. Mtu anaweza akaumwa tu, labda hategi neti, tuseme hategi neti, analala tu, akiumwa anasema nimelogwa, au labda asipofanya kazi kwa bidii maisha yake yakiwa magumu anasema kwamba nimelogwa, mbona kazi nafanya au nina tu kitu changu hiki kidogo. Kwa mimi ninachoishauri jamii, tuwalee watoto wetu katika misingi ya kuwa na maadili, kufanya kazi. Hiyo itatusaidia kuondoa ujinga, na pia watoto wasiwekwe nyumbani. Hata kama mtoto ana ulemavu, hata kama mtoto ana disability yoyote ile, asiwekwe nyumbani, apelekwe shuleni, kwa sababu akiwekwa nyumbani asipopata elimu ndio baadaye hiyo inakuwa ni chanzo cha ujinga, na ujinga unazalisha vitu vingi.
Walioandika waliguswa na jambo fulani na kuliandikia. Lakini je, una nidhamu ya kusikiliza? Maana kusoma ni kusikiliza yaliyoandikwa kwa maandishi. Usiposoma unakosa nini basi?
Jamii kwa ujumla ijikite hasa kwenye usomaji wa vitabu, ikiwemo vitabu vinavyoandikwa na wahariri kutoka katika nchi yetu, kutoka katika nchi yetu au kutoka katika bara la Afrika, kwa sababu wanakuwa ni watu pekee ambao wanaelewa mila na desturi ambazo zinakuwa zinafanyika katika nchi yetu husika pamoja na bara letu in general. Lakini pia unaweza ukasoma vitabu vya waandishi wa nchi nyingine ili kuweza kukuza uelewa na kuweza kujua ni jinsi gani mambo yana operate katika sekta tofauti tofauti. Lakini kwa kumalizia, ningependa kusema wazazi wajenge msingi mzuri kwa kuwaandaa watoto kuwa na uwezo wa kusoma vitabu toka wakiwa wadogo, ili waweze kukua katika misingi yenye maarifa tofauti tofauti, ni jinsi gani watakavyoweza kupambana na changamoto wanazokumbana nazo katika hatua zao za ukuaji, lakini pia itawasaidia kwa wanajamii wote kwa ujumla.
Huwezi ukawa na uwezo wa kupanua maarifa yako kama umekaa tu bila kusoma vitabu. Na ndio maana hata sisi tuko hapo, ukiangalia pia tuna maprofesa, lakini unamkuta profesa yupo na vitabu vyake amerundika pale kwa lengo la kujifunza. Ninawasihi Watanzania wote kwa ujumla wanapaswa kuwa na tabia ya kujisomea hivi vitabu mara kwa mara, lakini hasa hasa kwa watoto wanatakiwa kuwapa muda wa kutosha wa kuweza kujisomea vitabu na kuwa na ni tabia ya mwendelezo wa kusoma vitabu vya mara kwa mara.
Msingi mkubwa ni watoto, yaani mtoto anatakiwa alelewe katika maadili, alelewe katika misingi stahiki, kwa sababu hawa watoto ndio tunasema taifa la kesho. Tuwe tunasoma vitabu, aidha vya hadithi au vya biashara au vya nene, vinatusaidia sisi, vinatuinspire kufanya kazi ili kuondoa ujinga, kwa sababu ujinga unazalisha ushirikina, ujinga unakuwa kichaka cha mateso katika maisha yetu. Kwa hiyo vitabu ni kitu muhimu sana.
Naweza nikawa shuhuda wa hili. Miaka ya nyuma nilikuwa sio mtu ambaye nina uelewa mpana sana wa mambo au wa vitu, lakini baada ya kujihusisha moja kwa moja na usomaji wa vitabu imenisaidia sana kuwa mtu ambaye na uelewa mpana wa mambo. Ndani ya vitabu kuna vitu vingi sana, especially kwa sisi vijana. Kwa sababu dunia inaenda kasi, tunatakiwa tujifunze sana nadharia na vitendo pia. Kuna vitu vingine ambavyo huwezi kuvipata katika maisha ya kawaida kama hujasoma vitabu. Ndani ya vitabu kuna vitu vingi sana ambavyo vimejificha. Siri mojawapo wa mtu alioendelea ni kusoma, na kusoma huku ni inapatikana ndani ya vitabu. Tujitahidi sisi kama vijana, hasa pia na wale ambao tupo katika learning institution, tusome, kwa sababu principle mojawapo ya maisha ya wanachuo, read, read, read.
Jamani, kusoma vitabu, yani uanzaji wake mara nyingi unakuwa mgumu. Hata kama mimi hapa kwa mfano, mimi nilikuwa kwa sababu babangu ni mpenzi sana kusoma vitabu, pia ni mwandishi wa hivyo. Kwa hiyo yani nilikuwa nafosiwa hivyo, lakini ni mwanzoni nilikuwa sielewi. Kitabu cha kwanza nikisoma, yani hakuna content, nasoma peji ya kwanza, ya pili, ya nachoka. Lakini kwa kadri unavyoendelea kusoma, unavyozidi kujipa effort ya kusoma zaidi, ndivyo unavyozidi kupanua uelewa wako, kupenda kusoma kitabu. Pia kuna umuhimu sana. Unajua vitu vingine tunajifunza kwa kutokana na vile tunavyo vitafakari kichwani. Sasa ukiruhusu mawazo yako ya kila siku ya tafakari, ubezi kwa labda kwenye movie tu, ubezi kwenye vitu ambavyo unaviona, tujitahidi hata kusoma pia. Kwenye kusoma pia kuna vitu vingi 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 sana. Huwezi kusoma tu vitabu, kuna majarida pia. Jitahidi kusoma Mtanzania. Kuna vitu vingi katika kusoma, utapita kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tusome vitabu.
Tusijielekeze kusema tunakosa muda wa kusoma vitabu, kwa sababu vitabu ni sehemu ya kwanza ya kupata maarifa. Unaposoma vitabu, kwa sababu kuna waandishi mbalimbali, kuna maprofesa, kuna watu wa utafiti, kuna madaktari wameandika na waliguswa na jambo lolote ili wafanya waandike hicho kitabu. Kwa hiyo kule kuna sehemu ya kupata maarifa. Ushauri wangu wa kwanza, tunahitaji kusoma vitabu. Pengine tunakosa maarifa na tunakuwa wajinga kwa sababu tumeshindwa kujielekeza katika kusoma. Na naweza nikasema tu kwa ujumla kwamba Waafrika ni wazembe kwenye kusoma vitabu. Tunadai kwamba hatuna muda, lakini vitabu vinatusaidia. Kwa ushauri wa kwanza, tutenge muda wa kusoma vitabu kwa sababu tutapata maarifa. Lakini kwa wazazi watengeneze msingi bora wa kuwaelekeza watoto wao wa kusoma vitabu, kwa sababu ndipo watakapokuja kupata maarifa hata ya kuwasaidia wao. Lakini pia tusome vitabu kwa sababu kuna baadhi ya changamoto tunakutana nazo za kijamii. Hazihitaji sana kuanza kutafuta shida ni wapi, ila tukisoma tutaweza kupata namna sahihi ya kuweza kutatua changamoto ambazo tunakutana nazo. Leo hii watu wengi tunalalamika kwamba umaskini umekuwa ni kama ugonjwa uliokithiri, lakini watu wanashindwa kupata maarifa namna gani wanaweza kufanya kazi kwa bidii, kujielekeza kufanya biashara ndogo ndogo wakajikwamua na umaskini. Watu wanasubiri kwamba serikali ije wasaidie wao kuwakwamua na umaskini, lakini wangekuwa wanasoma vitabu wangeona kwamba waliofanikiwa walifanya fanyaje wakaweza kujikwamua na umaskini. Kwa hiyo kwenye vitabu tunapata maarifa. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania na umma wote kwamba tupate muda wa kusoma vitabu, kwa sababu vitabu vinatupa maarifa mengi, vitabu vinatupa mbinu za kuishi, lakini kuna vitabu vingine vinatuonesha msingi uliopo kati ya muunganiko wa mwanadamu na Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndo anatoa baraka kwa kile ambacho tunakifanya.
Namna mojawapo ya kuondokana na umasikini ni kupitia kusoma. Ufupisho kutokana na ushauri wa wadau hawa ni kuepuka visingizio, bali tusome, soma, soma, tafakari, kisha chukua hatua. Maureen Minanago, amani iwe nawe.